Guys, once again, wakati mwingine mwema, siku njema, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kusimama nasi, kwa kutulinda, kwa kutupigania na pia kwa kutuwezesha kuona hii siku njema. Mimi namshukuru kwa maana amekuwa pamoja nami na natumaini ya kwamba mko salama. Kwa majina naitwa Evangelist James. Niko pale Kawawendani, ukinitaka na ukinitafuta. Kwa hivyo nawashukuru sana kwa wale ambao mnaendelea kutu support by subscribing and sharing and also viewing our videos, na si tu kuview bali message ziwafikie nyinyi ya kwamba this channel, all these channel mnaziona even na YouTube, kila mtu ako na content, kila mtu ako na sababu ya kuweka hiyo channel, ndio information ama very important information ziwafikie nyinyi. Na I think we have so many channels zinaelezea mambo ya Mungu. Kwa hivyo wapendwa, tukiendelea, naomba tu tuendelee na kusubscribe, to share and comment and like, maana that is the only thing that you can support us. Mimi nilikwambia the only thing that you can support me, it is just by subscribing, liking and sharing and commenting. Na nashukuru Mungu kwa kuwa amekuwa pamoja nasi, na nataka kuendelea part 2 ya ile tulianza ile topic yetu ambayo tulisema ilikuwa kuhusu maombi maalumu ya kujinasua na roho za kiuchawi na waganga na kuzimu, kwa maana kuna watu wako na shida za kuzimu na kuna watu pia wako na kamba za mauti zimewafunga, na hizi kamba za mauti zinawafunga huwa zinatengenezwa na wachawi. Unapata ya kwamba mganga amefunga mtoto wa mtu, amepelekewa picha akamfunga, ndiposa asiweze kuendelea vizuri. Jambo lingine ni kwamba kuna shida zinatengenezewa kuzimu, ndiyo maana Daudi akaziongelelea. Daudi akasema ya kwamba katika kitabu ya Zaburi 116 mstari wa 3 inasema hivi, kamba za mauti zilinizunguka. Anasema ya kwamba kamba za mauti zilimzunguka. Hii ni ishara ya kwamba kuna kamba za mauti zinazunguka watu wa Mungu, zinazunguka watu duniani na zinawafunga. Unapata mtu aendelee vizuri. Shida za kuzimu zilinipata. Daudi anasema kwamba shida za kuzimu zilimpata. Yaani kuzimu, vile topic yetu inasema kwamba kuzimu, kwa maana kuna zile shida zinatengenezewa pale kuzimu. Kwa hivyo anasema shida za kuzimu zilinipata. Yaani kuzimu kunatengenezewa shida, si mambo ingine. Ndiposa anasema kwamba kuna shida za kuzimu, kuna shida zinatengenezwa na wachawi, kuna shida zinatengenezwa na waganga. Mara mingi mganga anakudanganya, na si hata mara mingi mganga ni mdanganyifu. Mungu si ati ajui kuna wachawi. Biblia inasema pale nje kuna wachawi. Kwa hivyo Mungu anajua wachawi watakuwa na watakudanganya. Hata Biblia inasema kuna wadanganyifu, kuna watu wa kudanganya, kuna waongo, kuna wafisadi. Oh yes, kuna watu ambao wanadanganya wengine sana. Na ndiposa nikakuja na hii topic ndio niweze kuwafungua na mjue ya kwamba ni nini inaendelea katika maisha yenu. Daudi anasema kwamba niliona taabu na huzuni. Taabu ni shida ambazo zinatengenezewa katika kuzimu na waganga na wachawi na huko kuzimu, yani nguvu za giza zinafunga watu, na baada kwamba hakuna mtu anajua ni nini inaendelea pale. Before niendelee, kwa majina naitwa Evangelist James, na nawashukuru sana na Mungu anawapenda na kwa pamoja na nyinyi. Na hebu tusikie kwa Kizungu.
Psalms 116 verse 3. The snares of death encompassed me. The banks of Sheol laid on me. I suffered distress and anguish.
I suffered distress and anguish.
Amen.
Daudi anasema I suffer distress and anguish. Haleluya. Kwa hivyo hizi ni shida zinatengeneza na kuzimu. Lakini Daudi akasema nikaliita jina la Bwana, Bwana, na kuomba sana aniokoe nafsi yangu. Akasema aliita jina la Bwana na akaomba sana ndio Bwana aokoe nafsi yake. Kwa hivyo nafsi yako lazima iokolewe kutoka kuzimu, kwa maana kuna shida zinatengenezewa kuzimu. Daudi kile kilichomponya ni kwamba yeye aliweza kuomba Mungu sana. Biblia inasema ya kwamba Bwana, nakuomba sana. Daudi anasema nakuomba sana, mimi nakuomba sana uniokoe nafsi yangu. Kwa hivyo Daudi akaona mahali nafsi yake itaponea ni kwa Mungu. Daudi akaomba sana ndio nafsi yake iponee. Akasema Bwana ni mwenye neema na haki. Naam, Mungu wetu ni mwema, mwenye rehema. Bwana huwalinda wasio na hila, na lidhika akaniokoa. Yaani yeye akaridhika na akaokolewa. Kwa hivyo kile kilichomfanya Daudi apone ni kuita roho ya kuomba sana ndio Mungu aokoe nafsi yake. Na tukaona kwamba ili wewe uponee kutoka hizi maroho za kiuchawi, waganga na kuzimu, tukaona ya kwamba kwa hiyo ni lazima kuomba kwa bidii sana, ndio uponee nafsi yako iokoe. Kwa maana nafsi za watu zimefungwa, zimepata shida, na lazima nafsi yako iokolewe. Mimi nimekuja na hii message ili nikomboe. Hii ni ujumbe wa kukomboa watu ambao wamepotea, hawana network in the spiritual world, that hizi nguvu zinafunga watu. Kwa hivyo this is part 2 ya ile tulianzisha jana, iko pale kwa mitandao, unaweza enda uone jana tuliongea nini, ndio uendelee ushikanishe na hii, ndiposa ujue kujua ni nini inaendelea. Kwa hivyo tukajua ya kwamba ndio maisha yako ikuwe mzuri na ndio nafsi yako ipone na kujitenganiza na hizi laana zote tulizoongea. Tukajua ya kwamba Kristo akafanya kuwa laana ndiposa sisi tupone na zile laana zinatumwa katika maisha yetu. Tukaona katika kuna laana zote za udhaifu wa kiakili na kimwili, tukaona kuna laana zote za kushindwa katika kila jambo unalolifanya, laana zote za umaskini, laana zote za kuvunjika kwa familia, laana zote za kuonewa na kudharauliwa, laana zote za uharibifu wa mtu binafsi kama kujinyonga, na laana zote za magonjwa sugu, na laana zote za kishirikina, laana zote za uharibifu wa mambo ya mambo ya uzazi na viungo vya uzazi. Na pia kuna laana zote zilizoachiliwa kumaliza maisha yako kwa sababu ya kutotii neno la Bwana, na laana zote za kikabila na ukoo. Hizi zote ni ndiposa Yesu akafanya laana ndio mimi na wewe tuponee. Kwa maana kuna watu wengine wamefuatwa na umaskini, design yeye wao hawawezi elewa ni nini na wakula, na ndiposa mimi nimekuja nielewe ni nini na ujaribu kuongea, kwa maana kuna watu wamefungwa and they have no idea. They have no idea. Hawana idea ni nini inafanyika katika maisha yao. Na mimi ndio nimekuja sasa nizungumze na nafsi ambayo imefungwa ama iko na shida za kuzimu. Tumesoma Biblia inasema kuna shida za kuzimu. Haleluya. Na kuna kamba za mauti ambazo zinafunga watu na unapata mtu hawezi songa mbele. Kwa hivyo ndio utoke katika hizi shida na hizi shida ndio utoke pale na ukuwe msafi. Una shida, kuna mambo unapaswa kuyafanya. Lazima uombe Yesu sana, Yesu Kristo sana, ndio uponee katika hizi shida. Daudi amesema aliomba, yeye Bwana, nimekuomba sana. Haleluya. Anamuomba Mungu sana ndio nafsi yake ikombolewe. Mimi nasema ya kwamba Daudi ilifika mahali akasema ya kwamba kwa mstari ya 7 akasema, nafsi yangu urudi rahani kwako, kwa kuwa Bwana amekutendea ukarimu. Kwa hivyo nafsi yako inatakiwa irudi rahani kwake. Kama shida za kuzimu zilikupata, lazima upate ukombozi, ndiyo shida za kuzimu zikuachilie, urudi katika rahani kwako. Kama wewe ni mama na ndoa yako imevunjika, lazima urudi rahani kwako. Haleluya! Lazima urudi na ufanyiwe ukombozi, ndio roho nafsi yako ikombolewe. Lazima ukombozi fulani upatikane katika maisha yako, ndio hizi shida ziondoke na ukuwe msafi. Kuna mambo ambayo unafaa ufanye, na kwa leo tutasoma mpaka namba 10. Ifike hapo ndio tuendelee. Tukaona ya kwamba nina lazima uombe haya maombi ukitumia jina la Yesu. Namba 1 inasema, katika jina la Yesu ninarudisha mamlaka yote aliyopewa shetani na mababu na waganga katika jina la Yesu. Kwa hivyo kuna mamlaka inatolewa na shetani akapewa na mababu na waganga. Ndio mamlaka anapopewa, unapata kwamba maisha yako inatawaliwa na nguvu za kiuchawi na waganga. Kuna madhabahu hawa mababu zetu wa zamani walianzisha, na imekuja kuwa mzigo kwetu. Hii generation iko ya kwamba hatuwezi epuka haya madhabahu, haya maangizo, haya maangano, hatuwezi kimbia, kwa maana imetufunga na inatutengenezea shida, tunapata ya kwamba uendelee hata kidogo. Ndio maana nikasema ninarudisha mamlaka yote aliyopewa shetani na mababu na waganga katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo lazima haya mamlaka tuwairudishe kwa waganga, lazima ichomwe ione moto, ndio maisha yako ikuwe mzuri. Na ya pili, ninazilaani roho zote zinazoendelea kutilia mkaza haya maangano katika maisha yangu na naziamuru kuniacha kwa jina la Yesu Kristo. Ya kwamba kuna shida yoyote ama hizi laana unazoziona, huwa kuna roho huwa inatilia mkaza, huwa kuna roho inatilia mkaza maisha yako. Haleluya! Kuna roho fulani huwa inatilia mkaza haya maangano katika maisha yako, ndiyo maisha yako iwe na shida. Kwa hivyo ninaziamuru hizo roho zinazotilia mkaza maisha yangu kufungwa, maisha yako kufungwa, zinaziamuru zitoke. Kwa hivyo usipoziamuru na usiporudisha mamlaka, bado utakaa katika zile shida. Kwa hivyo ikasema ya kwamba naanza kusema hivi, niache kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo lazima hizi roho zikuache katika jina la Yesu Kristo. Kitu ingine ya tatu inasema, namba 3 inasema ya kwamba kitu chochote kilichoingizwa kwenye maisha yangu kwa mkono wa kipepo ninakiamuru kiachie kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo kuna vitu ambazo, kumbe kuna vitu zinaingizwa katika maisha yetu kwa mkono wa kipepo. Haleluya! Huko ni kuzimu. Kuzimu zina, yani unapata kuzimu wamepanga na wanakuingiza kitu katika maisha yako na yanakufunga. Daudi akasema ya kwamba kuna shida za kuzimu. Haleluya! Zaburi anasema kuna shida za kuzimu. Kwa hivyo kuna mkono wa kipepo, huko ni kuzimu, na inaingiza kitu katika maisha yako, unapata uelewi ni nini inaendelea katika maisha yako. Ndio maana tunasema chochote kilichoingizwa kwenye maisha yako kwa mkono wa kipepo tunakiamuru kikuache katika jina la Yesu Kristo. Mpendwa, kama unataka maisha yako ikuwe mzuri, lazima uelewe mambo zingine, kwa maana hawa watu hawezi kueleza. Unajua kuna mafundisho mengine hutapata katika kanisa, hapana. Hii mafundisho iko tu. Siku hizi makanisa inafundisha kile ambacho wewe unataka.
Pasta anafundisha kile anataka, na unapata ya kwamba kile anafundisha ni kile washirika wanapenda. Na ukisoma Kolosai utajua ya kwamba ni nini unafaa kufundisha. Na namba 4 inasema kila aina ya sumu iliyopenyeshwa kwenye maisha yangu ninaiamuru itoke nje sasa katika jina la Yesu Kristo. Ninasukuma nje kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa hivyo kuna sumu, tumeona ya kwamba kuna vitu vinapenyeshwa katika maisha yako na mkono wa kipepo. Sasa hapa kuna kila aina ya sumu. Kwa hivyo kuna sumu inaweza kupenya katika maisha yako, na ubara ya kwamba wewe ujielewi, ubara ya kwamba huna namna, uelewi ni nini, kumbe ni sumu. Unawekwa sumu, unaharibika. Unapata vijana wamekula mikoka, wamelewa, wamefanya nini? Kwa maana kuna sumu iliweza kupenyeshwa na mkono wa kipepo. Hiyo tunaiamuru itoke katika maisha yenu. Haleluya. Tunasukuma nje kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana, namba 5 inasema, Bwana Yesu, shusha moto juu ya kila roho ya mauti na kuzimu iliyoandaliwa kwa ajili yangu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, shusha moto juu ya kila roho ya mauti. Daudi akasema kwamba kuna kamba za mauti. Kuna kamba za mauti. Kwa hivyo kuna roho ya mauti, haleluya, na kuzimu inayoandaliwa kwa ajili yangu katika jina la Yesu Kristo. Aya. Hizi roho za kuzimu. Kwa hivyo kuna roho ya kuzimu na inatumwa mapepo. Unasikia kuna mapepo yanapenyesha vitu katika maisha yako, na unapata ya kwamba umefungwa. Kwa hivyo namba 6 inasema ninaponda kichwa, haleluya, na kukanyaga kila mkea wa mjoka ya kiroho katika jina la Yesu Kristo. Namba 7 inasema upanga wa moto. Kumbe kuna upanga wa moto, haleluya, na uanze kukatakata kile kiungo, haleluya, walichokifunga wachawi katika jina la Yesu. Haleluya. Yaani unapata kwamba wachawi wamefunga kiungo fulani. Kama wewe ni mwanamke, uzazi wako umefungwa na wachawi, unapata ya kwamba huwezi zaa. Unapata ya kwamba kuna kiungo, haleluya, masikio imefungwa, haleluya, mtoto amefungwa macho, akienda shule haoni kitu. Familia, mzee amefungwa, sasa hakuoni siku hizi, anaona watu wa nje. Haya, kwa hivyo kuna upanga wa moto ambao unatoka mbinguni unakatakata hizo kilichofungwa, walichokifunga wachawi, ndio maisha yako ikuwa mazuri. Namba 8 inasema ya kwamba Bwana, nifunulie agano lolote la siri ambalo shetani amefunga nafsi yangu au anataka kufunga na nafsi yangu katika jina la Yesu Kristo. Bwana, nifunulie agano lolote la siri. Kwa hivyo kuna agano la siri huwa linafanyika katika maisha yako na watu na mababu na shetani. Ndio maana tukasema shetani anapewa nguvu na mababu zetu na waganga, na anapenyesha vitu katika maisha yako kwa kujua ama pasipojua. Kwa hivyo ni agano la siri linafanyika, kwa maana wewe hujui, ni agano la siri, na hii agano la siri linakuja na linakufunga, unasaurika. Haleluya! Unapata ya kwamba shetani yeye amekufunga na amefunga nafsi yako, kwa maana Daudi anasema nafsi yangu rudi katika rahani kwake. Kwa hivyo nafsi yako inatoka katika ile raha inaingia katika huzuni na taabu, kwa maana kuzimu inakutengenezea shida. Namba 9 inasema kila pando ambalo baba yangu wa mbinguni hakulipanda katika maisha yangu ninang'oa katika jina la Yesu. Kwa hivyo kuna pando Linapandwa, na kila pando ambayo Baba yangu aliye mbinguni ambaye ni Mungu hakupanda katika maisha yako lazima ing'olewe, ndio maisha yako ikuwe mzuri. Na namba 10 ambayo ndio ya mwisho kwa leo, tuko na mpaka 64, 94. Kwa hivyo hii ni topic kubwa sana, inasema Baba, ninapitisha umeme katika ardhi ya mahali hapa sasa, na kila agano na miguu yangu lianze kuvunjika sasa katika jina la Yesu. Kwa hivyo lazima Mungu apitishe umeme na hizo maagano zianze kuvunjika, ndio maisha yako ikuwe mzuri, ndio maisha yako ikuwe mzuri. Daudi anasema kwamba aliona kamba za mauti na akaona shida za kuzimu. Kwa hivyo kile ninachoeleza bado kimeongelelewa katika Biblia, na watu ili wasiteseke na wawe na maisha mazuri, kuna yale mambo ambayo tunafaa tuyafanye. Kwa maana Biblia inasema katika Zaburi 107 mstari wa 10 inasema, waliokaa katika giza na uvuli wa mauti wamefungwa katika taabu na chuma. Haleluya! Ehe, wamefungwa katika taabu na chuma. Kuna watu wamefungwa katika taabu na chuma, na kwa sababu hiyo wanasema wapumbavu kwa sababu ya ukosaji wao na kwa sababu ya maovu yao hujitesa. Kwa hivyo wewe kama hutaki kujitesa, wachana na ukosaji wako na ukae maisha yale yanampendeza Mungu. Na kwa leo nimeona nifike katika namba 10, na tutaendelea. Ziko so many mistari mingi sana ambayo tutaendelea kusoma mpaka pale mwisho, ndio watu waweze kusaidika. Lengo langu ama lengo la hii channel ni watu wasaidike, sio mimi. Watu wasaidike. Kile nitachokuwa natoa ni watu wasaidike. Ya muhimu ni ukipatana na hii video, you listen what is there, usikize nini iko pale, kwa maana najua mimi najua ya kwamba si kila mtu atanipenda na si kila mtu atapenda hii channel, lakini wale watapenda nafurahi, kwa maana watafikisha huu ujumbe kwa wale wapendi na watarejea tena wakuje wasikize. Usipite tu ufinye hivi uone ni mimi utoke. Hapana, sikiza chenye kiko ndani. Usifinye tu uone ni mimi utoke, sikiza kenye kiko ndani na ndicho cha maana, maana hicho ndicho kitasaidia maisha yako, kesho yako ikuwe mzuri. Kwa maana kuna watu hawana elimu ya in the spiritual world, katika dunia ya kiroho. There are people who has no that education. Kwa hiyo mimi kile nitachokileta hapa ni elimu ya watu wajue na watambue ni maagano ya aina gani wanaojiunga na wao, ndio ujue sasa it's better uweke maagano na Mungu. Kwa hivyo wapendwa, Mungu awabariki sana na kuwa pamoja nanyi na awalinde. Mungu awabariki sana na msisahau kusubscribe, mfanye tigili kitu tuone. Mungu awabariki sana. Amen.